Kiukweli nimesuuzwa.
Umesuuza sana.
Kiukweli nimesuuzwa, yani ningekuwa na kigango, ningeenda kukaa kwanza cha maeneo ya karibu, walau nikasali Salamu Maria, kwa sababu kwa umri kama wangu kuchambwa hivyo jamani.
Da Maimartha, tusikie bwana sasa kichambo cha Mama Khadija Kopa. Maana wanasema mambo kwa ushahidi.
Kwa shida yenu nyinyi mimi nidhalilike tu.
Mambo kwa ushahidi.
Shida yenu mimi niaibike tu, si ndio?
Mambo kwa ushahidi.
Unajifanyia mwenyewe, lakini tafadhali nakwambia, nimeona huku kwenye YouTube ukasema oh, sijui wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini, wanachofanyiwa kitu gani? Mnafiki mkubwa! Nani aliyokuambia maneno? Nataka nimjue, niambie nani aliyokuambia, nimwendee mimi. Wanachofanyiwa kitu gani? Na wewe uzura, niambie aliyekwambia, nimwendee uso kwa macho.
Hiyo ya kwanza hii.
Nimechoka na ninataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu kila siku kumnanilia. Mwanangu hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kuzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote naliwe, nitawaendea hewani. Wewe ingekuwa mwanao wewe ungekubali?
Tumalize.
We mbona una yako mangapi ukae ukayasema? Au kwa familia yako hakuna mambo wewe? Mbona usemi alikuwa ya kweli? Sema ya kweli basi. Kazi zenu kumpachikia maneno mwanangu tu, kumpachikia maneno mwanangu tu. Kama umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki, pia niambie sasa hivi. Tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wowote, kama asubuhi, na pesa zozote watazozitaka tutalipa.
Mambo mazito damai. Watu wako tayari kulipa mabilioni, mamilioni.
Kidogo inaleta tumbo joto, ila ni muase tu Mama Khadija wakati anao ajaribu wakati mwingine. Wakati huu angewaachia watoto, yeye ajaribu kuingilia ugomvi huu wakati mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka hichi kinachopambaniwa ni jambo ambalo limepangwa na Nasibu. Mtu kama mimi ni mtu wa habari tu, kichambo jamani nimekipokea na nimesahau jamani, mimi nilimjibu jibu moja tu Mama Khadija, jamani jamani,
Na atanunua ugomvi kwa gharama yoyote ile.
ukubwa dawa jamani.
Upo tayari damai?
Mimi nimemwambia samahani. Mimi nimemwambia samahani anionee huruma kwa sababu hii kazi yangu ngumu. Hii kazi yangu ngumu. Kiukweli Mama Khadija ni mama mtu mzima ambaye naheshimiana naye. Kadhalika hata Mama Dangote pia naheshimiana naye. Lakini huku anakofikia ni mbali. Kwa nini Zuchu atoke Wasafi?
Diamond kafanya hili, Zuchu kafanya hili, leo ni Maimartha wa Jesse kafanya lile. Hatari damai.
Jamani, karibuni.
Uko poa lakini.
Niko poa, niko poa.
Maana nimekutana na mkeka Instagram tu pale kwamba huu ujumbe ni wa Maimartha wa Jesse. Tumechoka kumzungumzia Zuchu kila siku hili, kila siku lile. Imefika mwisho ujumbe wa Mama Khadija Kopa kuja kwa Maimartha wa Jesse. Wewe ni mtu wa mitandao da Maimartha, sijui utakuwa umekutana nao pia.
Nimekutana nayo na wajihi wa mimi namuita mkwe. Kiutani huwa tunataniana mimi na Mama Khadija Kopa kwamba Khadija Kopa ameolewa na mtoto wangu. Kwa hiyo huwa namtania namuita mkwe.
Umekuwa ni marafiki.
Maana namheshimu sana ya, na nimekuwa nikishare naye moments tofauti tofauti, lakini linapokuja swala la kazi, jamani, hii ni kazi kama yeye anavyokuwa staging, though namheshimu, tunaheshimiana, na narudia, huwa tunashare moments zote, furaha za shida, za kuenjoy ya, na ni moja kati ya watu tumefanya nao sana masuala yangu ya entertainment. Narudia tena, linapofika swala la kazi, Jamani, naomba mnipe nafasi nifanye kazi. Mimi siwezi kudanga. Mimi siwezi kurudi kijijini sasa hivi niende nikajishughulishe na mambo mengine. Jamani, naomba na kuomba anti yangu, mama yangu kipenzi, Mama Zuchu, nionee huruma. Naomba uniachie na mimi nifanye kazi. Ya jambo kama hilo mara nyingi linanitokeaga. Linatokea kwa watu tofauti tofauti. Lakini mimi ninachoangalia ni nahakikisha nazungumza ukweli. Nazungumza ukweli, simuonei mtu. Basi, ni vile watu hawapendi ya kwao ya ndani ya ukweli yafahamike mbele ya hadhara. Yeah, nadhani hilo ndo linalomsumbua mama yangu Khadija Kopa. Lakini kwa heshima tunaheshimiana.
Huu ujumbe wewe unaupokeaje? Yaani ifike mwisho, yaani usimuongelee tena mtoto wake Zuchu. Kuanzia leo pengine umelipokea na utaacha kumzungumzia Zuchu, au kauli hii wewe unaipokeaje?
Siwezi kuacha kumzungumzia Zuchu. Ilhali ni mwanamuziki wa Tanzania, superstar, na naamini mimi bila mimi Zuchu hawezi kufikia malengo yake. Bila mimi Zuchu hawezi kupata subscribers. Bila mimi Zuchu hawezi kupata listeners, numbers huko YouTube, Zuchu hawezi kupata. Kwa hiyo ilhali Zuchu ni mwanamuziki wetu sisi wa jamhuri hii, na anaimba vizuri, ana mvuto, ana mengi mazuri ya kuzungumziwa. Atanisamehe, mimi siwezi kuacha kumzungumzia Zuchu.
Utaacha kumzungumzia.
Na huenda nikawa ndo nimeanza. Mimi siwezi kuacha kumzungumzia Zuchu.
Huenda mambo yakawa ndio
Namheshimu sana Mama Khadija, lakini kuacha kumzungumzia Zuchu siwezi. Kwa sababu kwanza nitamtia kwenye umaskini. Kazi aina ile anayofanya Zuchu lazima nimzungumzie. Ili aweze kupata mafanikio, watu wajue Zuchu ana nini. Kwa mfano Zuchu sijui ana mambo gani, uko na Trace nini uko Zanzibar. Watu sasa wangejuaje? Jamani, Zuchu ana safari ya Zanzibar. Anakwenda na jambo lake. Kwa hiyo jamani, to stay tuned. Vitu kama hivyo. Bila mimi jamani, yani naweza nikasema mimi ninawategemea wanamuziki mastaa, na mastaa wananitegemea. In beautiful way.
Umeniambia Mama Khadija Kopa ni mtu wako wa karibu, huwa mnashare moment nyingi. Kwenye hili pia labda sisi tuliokutana nalo Instagram, kuna ujumbe wowote ambao wa simu ya kawaida ambao umeupokea pia kuhusu hiki alichokiandika amekufikishia?
Now.
Na simu ime
Now. Now amenitumia voice kali za kuniambia kwamba ataruka na mimi hewani. Na sio mimi tu, ataruka na mimi na Mama Dangote.
na Mama Dangote tena.
Huku kajumuishwa huku akinishutumu kwamba mimi ninasema nimeambiwa na Mama Dangote. Jamani, mimi ninamheshimu Mama Dangote.
Yaani kwamba umeambiwa na Mama Dangote kitu gani?
Ninamheshimu sana sana na Mama Khadija Kopa. Yale nilikuwa nikizungumza. Sasa inanionyesha wazi kwamba ni jambo la kweli. Na najua mimi ni
Yaani maana yake pengine kwamba huwa wewe unatumwa na Mama Dangote.
amezungumza hilo kwamba huenda nikawa natumwa na Mama Dangote, na mimi nilimpigia Mama Dangote. Kiukweli Mama Dangote hakuwa tayari kuzungumza masuala ya mitandao ya jamii. Na siwezi, kwa nini nitumwe na Mama Dangote? Kwa nini nalipwa na nani mimi? I am a CEO, mimi najituma mwenyewe. Hapa kazi inaendelea, najituma mwenyewe, nafanya kazi mwenyewe, nawapasha habari wa Tanzania, na hiyo ndio kazi yangu. Na sitaacha, ili mradi tu nitakuwa naendelea kuzingatia ethics. Kitu kipo, kitu kipo, kitu kipo, kitu ambacho kinapelekea wakati mwingine hata samahani, nataja kampuni ya watu jamani, hata Wasafi wanakaa nyakati nyingine wanamjadili Zuchu wakiwa peke yao, lakini unajua Wasafi wana siri sana.
Kama kuna mambo mazito, sio kitu cha kawaida.
Hizo siri zao ndo zinazowaponza kila siku, wanaonekana wao wabaya. Hizo siri Wasafi, fike mahali mzungumze watu wasikie. Kwa sababu inasemekana kuondoka kwa mnenguaji Angel Nigu kahusishwa Zuhura. Kuondoka kwa Juma Lokole kahusishwa Zuhura. Naweza kusema kusimamishwa kwa Juma Lokole. Kuondoka kwa Alia Zuhura alihusishwa. Kuondoka kwa Doris aliyekuwa meneja wa Zuchu, kahusishwa Zuhura. Mbosso pia inasemekana kahusishwa Zuhura. Haya, mimi ni nani jamani, mtangazaji mmoja jamani, ninayekuja kupewa vitisho na anti yangu kipenzi Khadija Kopa. Mimi ni nani jamani, watangazaji siku hizi tunafokewa. Jamani kweli jamani, mnanitisha jamani.
Na umeambiwa waambie kabisa kama hawamtaki kwenye lebo yao waseme.
Eti mambo makubwa jamani, tuongeeni mambo mengine.
Inaonekana Mama Khadija Kopa Zuchu sasa hivi matajiri sana. Mama anasema yuko tayari kulipa hela yoyote.
Mama amepaniki. Malkia, usipaniki. Na amenitafuta pia WhatsApp, nikamwambia Mama Khadija, hebu nisamee kama nimekukwaza. Yeye anakazania kusema mimi nimetumwa. Mimi sijatumwa. Na hali kama hii ilishawahi kutokea kwa watu wengine, lakini mara nyingi mimi huwa nakuaga mtaratibu, na napoona mtu baki amepandishwa na amepanda hasira, amepandisha hasira, huwa namwambia anisamee. Kiukweli jamani, kwa hili mliokwazika jamani, mnisamee, lakini kazi inaendelea. Angalia listi hii inayohusisha wafanyakazi wa Wasafi ambao wameondoka. Kuna Angel Nyigi, Juma, Mbosso, Alia, Doris, wote hawa inasemekana wameondoka wakihusishwa na Zuchu. Mimi ni nani, mtangazaji mmoja tu wa DSTV na MITV. Leo hii mnibebeshe mzigo jamani, msinifanyie hivyo. Mimi utangazaji siwezi kuacha. Yaani siwezi. Lakini pia mnyonge mninyonge, lakini haki yangu mnipe, nitabaki kuwa msema kweli. Zoezi lile kiukweli limeahirishwa, lakini hapana shaka Zuchu, Mungu atakufanyia wepesi, tuko pamoja na tunakuombea uendelee kuwa na Nasibu huyo huyo. Ila tu tukipata habari zao tutazisema.
Hapo hapo Damai, tubaki kwenye hilo hilo ila tuhame kidogo. Kuna mambo juzi yalitokea bwana ya Diamond kutolewa naye siri zake na mwanamke ambaye aliwahi kudate naye, mambo yakawa ni mengi, yakazungumzwa mengi. Lakini wapo ambao wanasema pia kwamba Zuchu kama ambavyo wanamuitaga King'ang'a, sema anang'ang'ania sana mahusiano yake na Diamond ikiwa Diamond hampendi. Diamond anatumia kama njia za pembeni kumpiga matukio ili ifike mwisho akate tamaa aendelee na maisha mengine. Wewe ni mtu ambaye unazama sana bibi.
Nasibu anampenda Zuchu.
Tukianza kwenye hili tukio la juzi,
Sawa, Nasibu, kuhusu Nasibu anampenda tu Zuchu. Kwa umri wangu mimi kama dada yake namuona tu anampenda. Haya mengine yanayotokea ni changamoto ambazo mwanamke lazima uambiwe na sisi dada zako ubadilike. Rita sio wa kumzungumzia kwa sababu Rita ameachwa kitambo tu, na kwa mujibu wa Nasibu mwenyewe anasema alimuomba msamaha Zuchu yakaisha. Swala ni moja tu, Zuchu, unaona mapenzi anayokuonyesha Nasibu? Unaona jinsi Nasibu anavyokuheshimu? Basi na wewe muheshimu, waheshimu ndugu zake, kwa sababu hicho ndo inasemekana kizuizi cha Zuchu kushindwa kutolewa barua. Rita, kwanza tukianza na Zuchu na Nasibu kabla ya Rita. Kati ya Zuchu na Nasibu, jamani, Nasibu na Zuchu wanapendana. Ehe, na kwa wazi kabisa Nasibu aliandika akasema kwamba yeye Nasibu alishamalizana na Rita kitambo na alimuomba msamaha Zuchu na yakaisha na wanaendelea na maisha. Sasa kwa namna hiyo inaonyesha wazi jinsi gani Nasibu anavyomheshimu Zuchu. Zuchu, unaona mwenzako Nasibu anavyokuheshimu, basi na wewe umheshimu, usimfanyie ukaidi. Ukizungumziwa na mashamshamu usiende Instagram ukaposti sijui nitawafunga nitafanyaje. Zungumzeni ndani aishe.
kuna chembe za Zuchu kwamba pengine hamheshimu Diamond.
Zipo. Kuna muhimu gani wa kukaa unafuta picha kila siku, unamunfollow kila siku? Labda kama anatengeneza kiki na trend na kadhalika, lakini vinginevyo sio nidhamu. Unapokuwa mwanamke lazima ifike mahali utulie, umsikilize jamaa yako anasema nini.
Na Mungu anayajua hayo, ndio maana akasema wanawake wasikilizeni wanaume ndani ya nyumba au katika mahusiano, asikilizwe mmoja ndio namba moja, namba mbili wewe mwanamke. Mungu alijua yote hayo. Kwa hiyo Zuchu, tulia mama, heshimu ndugu zake. Na mimi nadhani Malkia Khadija Kopa, badala ya kunichamba mimi kichambo kizito hiki, anti yangu kipenzi Malkia, kichambo mpaka nikisikiliza nasikia kizunguzungu. Mimi nadhani angemchamba mwanae Zuchu. Zuchu amheshimu Mama Nasibu. Zuchu anashindana na Esma.
Zuchu kutokubaliwa na familia ya Diamond, inawezekana ni mambo ya labda Mama Dangote, sijui kina Esma wenyewe binafsi, au kuna tabia ambazo hawavutiwi nazo kwa Zuchu.
Ndiyo, hawaheshimu. Hawaheshimu.
Zuchu hamheshimu Mama Dangote.
Hamheshimu. Mimi nina uhakika. Nakwambia, nirudie list. Nirudie list. Kuna Alia, kuna Juma, Angel Nyigu, Mbosso, wote hao inasemekana, Doris, wote hao inasemekana wameondoka kwenye ile taasisi kwa sababu ya Zuchu ndo mshika kibendera. But why?
Na inawezekana kwa vitu ambavyo havimpendezi Mama Dangote.
Sidhani. Lakini why? Kwa nini? Ukiwa mwanamke mahali kokote, ni vyema ukawa mwanamke kiungo muunganishi. Wamekwazana wawili, we wapatanishe. Wamegombana wawili, wasuluhishe. Haiwezekani Zuchu atajwe kote huko. Mimi nadhani hichi kichambo kizunguzungu alichonichamba malkia wangu Khadija Kopa, hichi kichambo kizunguzungu hiki angemchamba Zuchu na barua tungeipokea. Mimi nadhani pia mtoto wangu kipenzi changu Zuchu, uziwanda pia unamponza. Najua yule mziwanda inawezekana anadeka na nini, na pia mgeni wa umaarufu, tuseme kuambizana. Kwa hiyo nilishasema kama wiki nyuma au siku kadhaa nyuma, atafutiwe mtu wa kukaa naye. Akitaka kufanya jambo kwanza aulizwe, unataka kufanya nini? Mbona watu wapo mastaa huko Ulaya, wapo watu wanakuwa na watu wa aina hiyo. Mtu unamuuliza, vinginevyo wachukui round. Kama mama tayari ashaanza kusema jamani tutalipa, jamani hata mimi nitasaidia.
Baada ya kupokea kichambo Damai, hukuhofia kwamba pengine utasababishiwa ugomvi mkubwa zaidi kati yako na Mama Dangote, kwa sababu amesema kama unatumwa au umeambiwa na kina Mama Dangote useme ili amfuate mtu uso kwa uso?
Lakini mimi sitaki walipe. Kwa hilo Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa kweli. Katika kitu ambacho ninakikwepa ni kuona watu wawili wakigombana, tena haswa kwa ajili yangu. Na ndio maana nilimpigia Mama Dangote, ukiangalia My TV huko.
Mama Dangote pia ulimpigia?
Nimempigia nikamwambia mama, naomba uclear hili jambo. Akazungumza kwamba jamani, mimi utajua kabisa mimi sina mazoea na Mama Dangote. Yaani ile shikamoo nimemaliza. Bas, sina kabisa. Mimi rafiki yangu ni Khadija Kopa, anti yangu, mkwe wangu, mama yangu Khadija Kopa, na ndio yeye kanichamba kichambo kizunguzungu. Kwa hiyo mengine mimi kiukweli sitarajii kuona wale wakigombana. Nawapenda sana, nawaomba sana. Kama ambavyo dini ya Kiislamu inawafundisha wale wote maanti zangu wa Kiislamu, dini ya Kiislamu inavyowafundisha, basi nawaomba sana hekima wazitangulize mbele. Na nimezungumza kwenye kipindi changu nikawaambia, jamani, wote wale wana watoto, watoto wao wana mahusiano, wafike mahala. Mimi sitaki kuitwa mgombanishi. Nawapenda sana, nawaomba waelewane.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.